Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka atafuatiwa na Mheshimiwa Anna Gideria. Mheshimiwa Selemani Zedi ajiandae.
Kweli dakika 7 siku hizi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kabisa na mimi kuungana na taifa kwa ujumla katika simanzi kubwa iliyotukuta kuondokewa na mojawapo wa Mtanzania maarufu aliyefanya mambo mengi, Dr. Reginald Abraham Mengi. Nachukua nafasi hii kutoa pole sana kwa wanafamilia na pia kumshukuru sana kwa msaada wake aliyoutoa kwa watu mbalimbali, hususan kwa sisi ambao tunashughulikia elimu bora kwa wasichana ambao hawana uwezo. Mheshimiwa Mengi alikuwa ni mtu mkarimu, na Waswahili wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo tunaomba sana familia yake yachukue kama yalivyokuja, na Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Na hapo hapo sina budi, Mheshimiwa Naibu Spika, kusema kwamba pigo kubwa, kwa sababu siku kadhaa zilizopita wakati wa marehemu Ruge Mutahaba amefariki, pia na Ephraim Kibonde, wote tulikuwa katika chumba kimoja pale Karimjee. Lakini hizo ndio njia za Mwenyezi Mungu. Ni pigo kubwa kwa taifa. Na nasimama hapa kwa majonzi makubwa leo, Mheshimiwa Naibu Spika, jana tumempoteza Profesa Robert Mabele wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naye nichukue nafasi hii kumshukuru kwa mchango wake katika kufundisha wachumi wengi ndani ya chumba hiki. Nadhani na waziri wetu wa fedha ni wanafunzi wake. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa taifa. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mheshimiwa, nashukuru sana. Sasa niende kwenye ajenda. Nianze na mimi kuungana pia na wengine kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Ummy na makamu wake kwa kazi nzuri wanayoifanya. Dr. Ndugulile alipata nafasi kunitembelea kule, na kwa sababu yeye ni daktari, mambo ya Muleba aliyaona kwa karibu na alifuata hata na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ulifika pale Rubya Hospital ukatembelea hospitali teule ya wilaya. Kwa hiyo naomba nianzie hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa nchi hii katika kutoa huduma ya afya, ambayo sina budi kupongeza juhudi kubwa ambazo zimefanyika katika awamu ya tano, juhudi ambazo tumesikia wakati Waziri Jafo anaorodhesha hospitali ambazo tumejenga za wilaya, ni jambo la kujivunia. Mimi mwenyewe kwa upande wa Muleba Kusini tunashukuru kwamba vituo vya afya viwili Kimea na Kaigara vimeimarishwa, upasuaji sasa hivi unaendelea. Jambo hili kwa kweli tunashukuru sana juhudi hizo. Na kwa hospitali teule ya wilaya ya Rubya, naomba niseme kwamba nikiangalia Rubya kwa karibu, lakini na hospitali nyingine kwa ujumla, hizi zinaitwa designated hospitals. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa public private partnership, naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba ni utaratibu muhimu sana. Na tunapoboresha hospitali za serikali tusisahau pia umuhimu wa kuhakikisha kwamba zile ambazo tulikuwa nazo tunalinda uwezo wake, kwa sababu isije kawa ni wazungu wanasema you rob Peter to pay Paul, tusimuibie Paulo kumlipa Petro. Hapa inatakiwa balance, na nitaomba sana Mheshimiwa Waziri anapojumuisha tusikie mkakati alio nao kuhakikisha kwamba hizo hospitali tulizokuwa nazo zinaendelea pia kufaidika na hii partnership iliyokuwepo. La sivyo tunaweza tukajikuta kwamba hospitali zinadidimia. Sina budi kusema kwamba hospitali sio majengo, hospitali ni huduma. Na katika hili niunganishe hapo hapo kusema kwamba Mheshimiwa Waziri pia aangalie hali halisi ya referral hospital zake. Napongeza sana juhudi za serikali ya awamu ya 4 iliyokamilisha hospitali ya Mloganzila. Lakini Mloganzila hospitali majengo, hakuna hospital town pale kwa ajili ya madaktari kukaa karibu na hospitali. Na hata huyo Profesa Mabele ambaye namsema akafia Mloganzila, nilikwenda kumwangalia tu juzi, nikakuta kwamba kama kuna dharura daktari anafikaje Mloganzila? Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kufanya uwekezaji kuhakikisha kwamba kituo kinafanya kazi. Nikija kwenye hospitali ya Rubya, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri Ummy, unapofahamu ulikuwa unataka kuleta mashine ya viral load kwa ajili ya upimaji. Sasa hivi mashine hiyo tunasikia kwamba imehamishwa, imepelekwa Bukoba.
Na vifaa vingine, hata na watumishi wa maabara tunapozungumza, hospitali haina any degree holder kwenye pharmacy. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni hospitali inayohudumia wilaya wakazi 700,000. Kama una watu wananchi 700,000, huna maabara ambayo ina a qualified technician, unaona kwamba hapo huwezi kwa kweli kutoa huduma inayostahiki. Kitengo cha meno pale kiko katika hali mbaya. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa kazi nzuri mnayoifanya na utaalamu mlio nao, ni muhimu sana kwamba pia kuwepo na uboreshaji, tuhakikishe kwamba hospitali zetu za zamani hazitasambaratika. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa
Muda wako umekwisha Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Anna Gideria.